رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala shahru siyam ala al-ayyam qad fadala haqqan fihi kitabullahi qad nazala tuba li'abdin ata'a Allaha mujtahida wa bidhikri fihi aw al-Qur'ana mushtaghila. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillahi ma dhaqat illa farajaha Allah. Amma ba'du, mpenzi mtazamaji wa kipindi Ahamiyatu Dua, tukiwa katika funga ya Ramadhan, na leo tutakuwa na mada yenye kichwa cha habari mubtilatu saum, mambo yenye kuharibu funga. Katika mambo ambayo hutokezea mtu akayafanya na funga yake ikawa ni yenye kuharibika, ni muhimu kwa mfungaji wa Ramadhani akayafahamu mambo haya. Jambo la kwanza ambalo linaharibu funga ya mwenye kufunga, al-aklu washurbi abdan, kitendo cha kula na cha kunywa kwa makusudi. Hili ni jambo la kwanza. Kama mtu atakula na atakunywa kwa makusudi kabisa katika mchana wa Ramadhani, funga yake imeharibika. Jambo la pili, aljimai abdan, kufanya jimai kwa makusudi kabisa, kwamba umekusudia kukutana na mkeo, umekusudia kufanya tendo la ndoa katika mchana wa Ramadhani kwa makusudi kabisa, funga yako imeshaharibika. Lakini vile vile katika jambo la tatu, alhaidh, upatikanaji wa damu ya hedhi kwa mwanamke ikimtokezea akiwa ndani ya funga, yani kitendo cha kutokezea hali hiyo, pale pale funga yake itakuwa imeharibika. Sehemu ya nne ni damu ya nifasi, kwamba mtu amefunga anaweza kuidiriki funga akiwa katika hali hiyo, kabla ya kufika muda wa kuftari, ghafla uchungu ukamshika, akapelekwa hospitali akajifungua. Automatically kwa kupatikana kwa damu ya nifasi, ile funga yake itakuwa imebatilika, hata kama zimesalia dakika 10 kwa ajili ya kuftari. Asije mtu huyu akasema kwa kuwa jua limeshazama na zilibakia dakika 5 kabla ya adhana, damu hii ya nifasi ikatoka, basi maana yake funga yangu hii imehesabika. Hapana, kitendo cha kutoka kwa damu ya nifasi pale pale funga ya saumu ya Ramadhani itakuwa imebatilika. Sehemu ya tano, aljunun, ni uendawazimu, kwamba mtu ameamka katika funga akiwa mzima, ghafla, ima kwa maradhi au kwa sababu nyingine tu ameanza kuchanganyikiwa, akili yake imeruka. Kitendo hicho kinaibatilisha ile funga yake na atatakiwa kuja kuilipa wakati akili yake na fikra yake itakapokuwa imerudi, akili yake imerudi, hapo atatakiwa siku hiyo airejee kuifunga kwa masiku mengine yasiyokuwa ndani ya Ramadhani. Ama sehemu ya mwisho ambayo tutaizungumza kwa siku ya leo, aridata anil Islam, ni kule kuritadi kutoka katika Uislamu. Mtu anapokuwa Muislamu ameamka amefunga mchana wake au kabla ya jioni, akawa amehama katika dini ya Uislamu, kitendo hicho kinabatilisha ile funga yake. Mubtilatu saum, haya ni mambo yenye kubatilisha funga. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azipokee funga zetu, atusamehe makosa yetu, atujalie kuwa miongoni mwa waja wema peponi insha Allah. Lakini vile vile nawe msikilizaji na mtazamaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, niendelee kukuomba pamoja na kukunasihi usiache kusubscribe channel yetu ili yakufikie mengi yanapojiri yanayohusu funga ya Ramadhani. Lakini vile vile uingie katika ukurasa wetu wa Facebook kwa ajili ya kushare na kulike, na katika ukurasa wetu wa TikTok kwa ajili ya kushare na kulike. Na kufanya hivyo ni kama alivyosema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, man dalla ala khairin kafailihi, mwenye kusaidia jambo la kheri ni kama aliyefanya. Unapochukua ujumbe huu ukausambaza, nawe utakuwa katika kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.